Katika mwendelezo wa masimulizi ya kihistoria, leo The World Bulletin tumekuletea historia ya kabila la Wairaqw ama Wambulu kama wao wanavyojiita. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Wairaqw ni miongoni mwa makabila yanayoishi katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu, Babati Hanang na mkoa wa Arusha, wilaya ya Karatu. Kihistoria ni kati ya Wakushi wa kwanza kuhamia eneo la Tanzania ya sasa, ambapo walichanganyikana na Wadatoga na Wabantu. Inavyoonekana katika utafiti juu ya DNA, walitokea Ethiopia katika milenia ya 3 kabla Kristo na kuelekea kusini kupitia bonde la Ufa. Nadharia nyingine zinapendekeza kuwa walitokea Mesopotamia ya kale, yani Iraki ya sasa. Hata hivyo, hakuna uhusiano dhahiri na nchi ya Iraki iliyopo katika Asia Magharibi isipokuwa tu jina la kufanana, yani la Iraki. Utafiti wa kianthropolojia na hata vinasaba, yani DNA uliofanyika unathibitisha kuna uhusiano mkubwa kati ya Wairaqw na hao Wakushi wa Ethiopia na Eritrea, kuanzia muundo na matamshi ya lugha, miili, mavazi na hata shughuli za kila siku ikiwemo michezo. Maana Wairaqw kama walivyo Ethiopia wanasifika kwa riadha na wamefanana katika kila hali. Kutokana na sababu ambazo hazifahamiki, japo inaaminika kuwa ni kwa sababu ya vita au njaa ya mara kwa mara inalokumba eneo hilo la pembe ya Afrika, kundi moja la watu lilihama kuelekea kusini kufuatia bonde la Ufa kwa miaka mingi sana. Walipofika kaskazini mwa Tanzania wakagawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza likaelekea mashariki na kundi lingine likaendelea na safari. Kundi hilo lilifika mpaka milima ya Usambara na Tanga na kukaa huko mpaka leo, ambao ndio wanafahamika kwa jina la Wambugu. Inasemekana kundi kubwa liliendelea kusonga mpaka kusini mwa Tanzania hadi Iringa, wakaishi huko kwa miongo mingi sana kabla ya kuamua kurudi kaskazini baada ya kuona eneo hilo haliwatoshi baada ya kustawi sana hapo. Katika thesis ya PhD ya Dr. Jackson Makweta ambaye ni Muhehe aliandika kuwa jina la Wahehe limetokana na kabila moja dogo ambalo liliishi zamani karibu na Wahehe ambalo kwa sasa lipo wilayani Mbulu mkoani Arusha. Lakini pia masimulizi ya wazee wa Kiraki yanaanzia kwenye sehemu inayoitwa Gusili, nchi inayoelezwa kuwa ni baridi sana iliyopo kusini, ambapo hawakumbuki wala hakuna masimulizi yanayoeleza kabla ya kufika hapo walitoka wapi, lakini wanajua baada ya kuondoka hapo wakafika sehemu inayoitwa Gusili Tiwalai, yaani sehemu tuliyopigwa. Hapa ndipo historia ya Wairaqw ilipoandikwa upya na kuchukua sura nyingine kabisa. Eneo hili inasemekana ni kati ya Babati, Hanang na Kondoa. Wakiwa hapa Wairaqw walistawi sana wakiwa na ng'ombe na mazao ya kutosha. Wakashamili katika michezo na mafunzo ya kivita, lakini hawakuwa na watu wa kupigana nao. Masimulizi yanaeleza kuwa katika kipindi hiki mchezo wa kupigana kwa fimbo, yani iligende, ulishamili sana, ambako kulikuwa na hadi mashindano ya kutafuta bingwa mchezo huo. Vijana wakajawa na kiburi na kuona wao ni wao, wakamshinikiza kiongozi wao aliyeitwa Haim Tipe awaletee watu wa kupigana nao, na wakamteka mtoto pekee wa Haim na kumtishia kuwa kama hata waleta watu wa kupigana nao wangemua mtoto huyo. Japo Haim Tipe aliwaasa hasa baada ya lamuli yake kuonesha madhara makubwa yatakayotokana na vita hivyo, lakini vijana hao walishikilia msimamo wao, walidai vita. Haim akaenda kwa wafuata Wadatoga, lakini kabla hajawafika Haim alitoroka na baadhi tu ya watu wa ukoo wake, yani Tipe, na ukoo wa Due na Namani. Wengine wanadai ni Masaai ambao ndio waliomsikiliza. Waliobaki nyuma na kusubiri vita walimalizwa wote na vita na hakubaki hata mtu mmoja. Katika kukimbia huko Haim alikuwa na mpwa wake, mtoto wa dada yake aliitwa Goto, ambaye katika kukimbia kuelekea ukingo wa bonde la Ufa kwa kaskazini waligawanyika huko Goto wakiongoza kundi dogo kuelekea mlima Kwara uliopo Babati, na Haim na Tipe na kundi lingine wakielekea mlima wa Hanang. Lakini wakaamua kukimbilia kwenye kingo la bonde la Ufa eneo la Madunga na kisha kufuata kingo hizo kuelekea kaskazini mashariki hadi mlima wa Tiara na no ya hadi Lak Du, sehemu inayoitwa Mamaisara. Goto na kundi lake wakakaa huko Kwara na maeneo ya Babati, na ndio wakakaa wakawa kabila la Gorowa au Wafyomi ambao kwa sehemu kubwa wamefanana na Wairaqw isipokuwa baadhi ya matamshi ya maneno kutokana labda na mabadiliko ya mazingira, lakini wanaelewana. Wairaqw waliishi hapo Mamaisara kwa miaka mingi sana na kuanza kuongezeka kutoka hizo koo tatu tu, wakaanza kupokea watu kutoka koo mbalimbali na kuunda koo mpya. Mfano, ukoo wa Bayo uliundwa na Wanyiramba waliofikia kwa mtu anayeitwa Bayo na kisha kuitwa Mandadaboyo. Aidha, ukoo mkubwa kuliko wote wa Wairaqw ambao ni Sule, asili yao ni Wadatoga, na utafiti unaonyesha kuwa Wadatoga wote wanaopatikana na Wairaqw wanazungumza Kiiraqw, na zaidi ya nusu ya hao Wadatoga wanajitambulisha kama Wairaqw, tena wengi wa hao wazazi wote wakiwa Wadatoga. Baada ya kukaa Mamaisara kwa miaka mingi, baada ya sera ya serikali ya kikoloni ya Kiingereza kuamua kufyeka maeneo kuondoka Mbung'o waliokuwa wanasababisha tauni, Wairaqw walianza kutoka huko milimani na kujaza maeneo ya Karatu, Mbulu, Babati, Hanang na kusonga magharibi hadi Haydom, kote huku wakisonga nyuma Wadatoga ambao hamahama kutafuta malisho, na ndiyo maana majina karibu yote ya huku yana asili ya Kidatoga. Asante sana. Huu ni mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini yenye maandishi ya subscribe, na kisha utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tu tunapozi-upload. Asante.